Andika andiko refu zaidi la kuonyesha kwamba muda wake wa kuondoka jukwaani umefika. Anasema mchezaji mzuri ndiye anajua muda sahihi wa kuondoka jukwaani. Ally Kamwe, Ali Shabani Kamwe amerusha taulo. Nataka tuambie kwa wanayanga, hii ni taharuki namna gani mmeipokea taarifa hii kwanza?
Taarifa imetushtua, lakini pia nisiingilie sana management nikalisemea kwa mapana. Nafikiri muda ukifika litazungumza hilo, lakini Ally haukuwa wakati sahihi kuondoka kwa Yanga Africa kwa sababu ametufanyia mambo mengi, ameperform vitu vikubwa sana mpaka dakika hii Yanga tulipofikia. Kwa hiyo nafikiri kama hiyo taarifa ni ya kweli basi tutajua, umeona bana. Lakini kama pia ameondoka basi nafikiri itakuwa sio kiubaya, labda kupishana kingazi ya kazi, umeona bana. Yes.
Kwa hiyo tafasiri yako kwako unaamini sio muda sahihi wa Ali Shabani kuondoka Yanga, si ndio?
Kwa mimi kama mimi binafsi sio taarifa nzuri kwangu kwa sababu ni kijana ametufanya mambo mengi sana, umeona bana, na kazi yake imeonekana kwa alichokifanya, no doubt kwa mtu yoyote ambaye ukimuuliza, hata watu wa Simba. Kwa hiyo kama taarifa ni ya kweli basi itakuwa ni maumivu kwangu mimi, lakini pia management nafikiri inakuwa inajua zaidi sababu nini na wameona nini ili kumbadilisha.
Watu wanasema kwamba kaka mkubwa Haji Manara ni sababu ya Ally Kamwe kuondoka Yanga, kwa sababu kwenye mkutano wake wa kwanza wa waandishi wa habari alisema wazi kwamba yeye bosi wake hawezi kuwa Ally Kamwe. Tafasiri kwamba yeye hawezi kwenda kuwa mdogo chini ya Ally Kamwe. Watu wanatafasiri kama kauli hii ilikuwa ina maana mbili mbili kidogo, lakini akaenda mbali kusema kwamba akiwa bado yuko kwenye kifungo alishaongezewa mkataba wa miaka 2 na fungu kubwa la mshahara. Ikaonekana tayari Haji Sunday Manara kama itashindikana kwenda kwa chini ya Ali Shabani Kamwe ambaye ndio yeye mkuu wa idara ya habari. Kwa hili unaweza kuliunganisha kwenye hili tukio la Ally Kamwe kuondoka? Kwa mtazamo wako tu, ongea kama shabiki mwanachama.
Yeah, yes. Mimi Muislamu na katika Uislamu tumekatazwa zana, kumzania mtu ni dhambi. Sasa nikisema niweke zana ndo nitarudi pale pale kwamba nitakuwa nakosea, lakini pia kama nilivyosema, muda utazungumza, lakini pia kama kuna sababu ya Ally kutoka itaelezwa na tutajua. Umeona bwana. Kwa Bugatti kama yeye ndo sababu pia tutajua. Umeona bwana, kwa sababu wote ni familia. Kwa sababu hata uondokaji wa Manara kukaa Ally Kamwe sababu inajulikana. Umeona bwana. Kwa hiyo kama hata yeye karudi pia anafiti vile vile. Yes.
Kwa hiyo safari ya Bumbuli, Nugazi na Ally Kamwe imemkuta. Usicheke, mambo ya kitaifa haya.
Siga bwana, usinipigishe shoti hapo nikaingia kwenye mfumo. Mimi nafikiri kama nilivyosema niweke doti kwa kusema sababu itajulikana kwa sababu wote ni familia.
Wote ni familia.
Kwa sababu hata ukiangalia maelezo ya Ally yana ukakasi kidogo. Si ameongea tu social ama sivyo?
Social kiaina aina.
Au ameongea kiugomvi?
Hapana, hajaongea kiugo.
Ni familia, umeona bwana. Kama utokaji kwenye serikali atatafutiwa kazi nyingine kama ni kweli. Umeona bwana. Yes.
Watu walikuwa wanaamini kama Yanga ingebaki na Manara na Ally Kamwe inawezekana ingekuwa ina kitengo kikubwa na bora zaidi cha habari na mawasiliano eneo la kibiashara, lakini ghafla bin vup product moja inajiondoa. Hauoni kama hapa mna hata kibaki Manara kweli peke yake, hamuoni mtakuwa mmepungukiwa kitu? Mngebaki na wawili mngekuwa bora zaidi
Hapana, umeona huyu dogo kafanya mambo makubwa sana hata ya kibiashara unayosema. Sasa hivi Yanga imenyooka.
kabisa.
Umenielewa bwana? Tuna kila kitu kiko kwenye mfumo.
Ndivyo,
Umenielewa?
ndivyo,
Kupitia Engineer Hersi na msemaji wetu.
ndio.
Umenielewa bwana? Kwa hiyo combination hata ya Haji kuja pale ina maana tungekuwa bado tuna kitu. Lakini pia kama hata Haji angebaki, uweza haya ungeaona au usingeaona. Umenielewa? Kwa hiyo hapo usiweke nadharia hapo.
Okay.
Yes. Yes.
Au alikuwa atoshi kwa Ahmed Ally, mbona mmemwekea kaka mkubwa hapa ili mambo yawe sawa sawa.
Hapana, hapana. Ukiangalia uongeaji wa huyu bwana mdogo Ally anaongea kifati. Umeona bwana? Ahmed Ally ni comedy, ana mipasho, umeona bwana? Muongo. Sijui umenielewa? Ally ukimwangalia jinsi anavyoongea anaongea football. Umeona bwana?
Kwa Ahmed ana vitu vitatu.
Isipokuwa wengi
Ahmed ana vitu vitatu.
zaidi ya vitatu hivyo nimetaja ambavyo wanavizidisha, yaani ana mipasho, umeona bwana?
Ahmed Ally.
Ahmed Ally, umeona bwana?
Ana mipasho, muongo,
Muongo, umeona bwana? Sijui umenielewa bwana?
Comedy.
Comedy. Ally anaongea fact ya mpira. Umeona bwana?
Kwa hiyo mmetoa fact, mmemleta Manara naye ile ashindane na mtu wa comedy na mipasho, si ndio?
Watu wanamhukumu. Sasa sika haijakuwa rasmi, usiseme ameitwa Manara.
Au Manara
Kwani taarifa inasema amekuja Manara?
karudi tayari hana adhabu.
Karudi kama nani?
Mhamasishaji wa klabu ya Yanga.
Karudi kama msemaji wa Yanga kwa sababu kwenye bio yake ya Instagram mwenyewe kaandika.
Nani?
Sisi hatujatangaziwa, yeye kaandika yeye. Hata wewe unaweza ukaamka leo ukasema mimi msemaji wa Yanga.
Sasa wewe unaweza ukajiandika taasisi, mimi naweza nikajisema mimi ni rais, mimi naweza nikasema ni rais.
Unaweza, si nchi na uhuru wa kujieleza, unaweza, lakini je, ni kweli? Umenielewa bwana, ni kweli? Kwa hiyo tusubiri taarifa sahihi kupitia uongozi wetu. Umeona tuna app yetu itakuwa confirmed. Umeona bwana? Chengine shehe, usiseme aje amerudi nani direct kama hivyo uka.
Basi adhabu imeisha au bado adhabu?
Adhabu imeisha.
Manake amesema yeye ameongezewa mkataba kwenye Yanga akiwa kwenye adhabu, alishaongezewa mkataba miaka 2 na tajiri GSM.
Lakini ana position gani? Kama nani? Kama nani?
Afisa mhamasishaji wa klabu ya Yanga wakati ule Ally Kamwe alikuwa bado yupo, manake alikuwa Ally Kamwe ndo mkuu wa idara rasmi mhamasishaji, ambao kwa Nugazi nafasi ile ya Nugazi ile ya Nugazi ndo ile.
Ni afisa, sio msemaji. Sio msemaji.
Hakuwa msemaji, lakini by the way Ally Kamwe ametoka
Spokesman.
Spokesman.
Mwenyewe kaandika, maana yake nini hapo?
Isika, mimi nasema muda utasema, umeona
Juma, wewe elimu unayo.
muda kwamba
bwana, muda utasema, umeona bwana. Kama aje atakuwepo pale, umeona bwana. Lakini pia hata uondokaji bwana mdogo atatafutiwa kitengo kingine. Unafikiri yale ataondoka kama nani?
Ali alama tu ofisi, lakini abakia Yanga.
Atabaki bado familia, umeona bado kafanya mambo makubwa sana. Umeona bwana. Na pengine hata hao wasiwafikie.
Okay, pengine Haji Manara asifikie.
Haji amekuwa Haji kama Haji. Simba ilivyo mblandi. Japokuwa akaja akajiona mkubwa kuliko Simba, ndio kilichomponza.
Kwa Manara alijiponza.
Alijiponza mwenyewe. Unajua kosa la Manara ulifanya kipindi kile, alishindana na mtu ambaye ukimwangalia ni mwanamke, lakini mwanamke ambaye ana power. Sijui umenielewa? Unapomzuia Barbara Gonzalez, mtu kafanya kazi mpaka na Barack Obama. Sijui umenielewa? Mohamed amekutana naye kwenye mpira, sio amekutana naye kwenye biashara, sio kwenye mpira. Sasa Haji akaja akabeto na mama yule. Akaja akapigwa za chembe. Sijui umenielewa? Kitu kimoja aliongea mzee Gulam, kama unakumbuka, alimshauri Mo. Kwa fan base aliyoipata Haji kupitia Simba, alikuwa na uwezo kutoka sehemu yoyote kugombania ubunge akapata. Ile ilikuwa ni kweli. Ndio maana nasema ukiishi na watu, kaa nao vizuri, toka vizuri. Ndio maana hata Ally Kamwe nimekwambia ameongea kiugomvi.
Hapana.
Si familia tu.
Familia.
Umeona bwana, labda engineer kuna nafasi namuona amtoe pale, amweke labda Haji. Huyu bwana mdogo atafutiwe kazi nyingine, yote inawezekana.
Hawezi kwenda wawili manake. Huyu ibidi mmoja apewe majukumu mengine, si ndio?
Hawezi kuwa spokesman wawili, umeona bwana. Kwa sababu Yanga ukituangalia hapa kuna kina Prevedinho, kuna akina Alwatani, wote tunaona wana kazi zao pale.
Naam.
Kwa hiyo hata bwana mdogo atatafuta kazi ya kufanya.
Kama ambavyo aliondoka Nugazi akapewa akaondoka, manake hawezi kuwa wawili, akaondoka Mzee Bumbuli hawezi kuwa wawili, sasa hivi Ally Kamwe okay. Kwa hiyo nipe faida unazoziona za Manara kubaki akirudi kwenye klabu yako ya Yanga. Faida zake ni zipi unaziona?
Manara kusema ukweli, honest, ni mtu ambaye ana ushawishi mkubwa sana kwenye football. Anaijua football. Ni kizazi cha football kwa maana baba yake na kaka zake, umeona bwana. Kwa hiyo Manara mpira ameuisha, anaujua, umeona bwana. Lakini pia kwa nafasi ya usemaji ni mtu ambaye ana influence kubwa kwenye soka. Umeona bwana. Ndio nikirudi nyuma alipotokea Simba, alikuwa anachachafya sana. Kipindi kile sisi tuna msemaji wetu nani, unamkumbuka yule ambaye alikuwa nani?
Jelmuro hapo.
Jel Mulo. Uliona beto yao ile. Manara alikuwa anakela sana, umeona bwana. Kwa nafasi yake nafikiri itazidi kumfaa kwa sababu tumemuona.
Umemwona?
Yes.
Mpira wa leo unamhitaji Manara, mpira wa leo.
Unamhitaji of course.
Unamhitaji eh?
Unamhitaji, yeah. Unamhitaji kwa kiasi kikubwa sana kwa sababu kama nilivyokuambia Manara ni mtu fulani ana vionjo fulani hivi. Yaani kukela si kukela, kufurahisha si kufurahisha, umeona bwana? Kuburudisha si kuburudisha.
Huyo ndo Manara.
Huyo ndo Manara.
Huyo ndo Manara.
Ali hivyo vitu anavyo, lakini sio kwa level ya Manara. Yes.
Bwana, wacha nikushukuru sana. Pata kawa kidogo, pata kawa, pata kawa, pata kawa.
Asante. Asante, asante sana.
Bwana.